Yeah.
Kulikuwa na hii headline, "State spends 17.2 million daily on tea and mandazi." I check your state. So when you hear that the state spends Sh17.2 million daily on tea and mandazi, which state are we talking about? Are we talking about all the governments, county and national, ama are we just talking about the executive? And are we talking about specifically State House? That's the one thing.
I think when I understand state saizi, state inamaanisha the executive na hizo ma
Legislative arm na pia
au ma not county, but kuna zinaitwangaje zile zenye zilikuwanga ma province, siku hizi zinaitwanga jina fulani hizo. So it's federal government, not central government.
Yes.
Yeah.
So when you hear this, state spends Sh17.2 million daily on tea and mandazi, and you hear about this as someone who's lived in the first world for close to 10 years now, yes?
Man,
What comes to mind? Do you think somewhere in Canada wanna spend this amount of money on tea? Are people given tea in government offices?
on tea and mandazi. Hey, my friend, okay.
Are people given coffee in government offices?
Government office buda, ukiingia si kila mtu anaenda huko kufanya kazi. I mean, mimi mwenyewe kwa lab yangu sipatiwi anything.
Ukitaka unaenda kwa kujibaia.
Ukitaka unaenda unanunua ama unabeba. So sisi hubebanga from home actually kwa sababu ni more well, coffee tunaweza tengeneza hapo kwa ofisi, wase kunyanga coffee, wase wa soya kama mimi ama wa chocolate tunatengeneza hapo. Lakini ama unaenda kujibuyia pia Tim Hortons. Lakini ati serikali ndio inawabuyia. I mean, once in a while kunaweza kuwa na kabasha hapo kwa ofisi maybe once in a while.
Si unataka kujua what I'm trying to understand is
Lakini sio 17 million shillings, hiyo ni what, $170,000 daily?
Yes, that's what I'm trying to understand. Like nyinyi mkiwapo kwa university, yes? The university provides you with tea and coffee.
No.
You buy your own tea and coffee.
Unanunua your own, msee.
And this is a first world university. This is a country with money.
Yeah. Na actually I mean, there's enough funding
So yes.
for every msee, wacha nikwambie. So tukiendanga for my trips, unaona venye wase hupatiwanga ma per diems huku, sijui wanaenda kukula nini nini huko. Tukienda for a conference, for instance, kama iko commission, tuseme kama iko commission na your institution, utalipiwa hiyo hoteli na utapatiwa meal or something, lakini uta have kuleta marisiti and all that.
Yes.
Lakini sasa hii story ya chai daily, mse, so let's say conference ilikuwa in your city, in Toronto. Sasa mi naishi Toronto, so let's say conference ilikuwa Toronto, alafu niamue kwenda kulala hoteli in Toronto, niamue kwenda kukula out in Toronto, sitakuwa compensated kwa sababu hapa ni home, unaishingi hapa.
Yes. Yes. Oh, you can go home.
So unafaa ulilala home ama unafaa uli get whatever uli get from home. So hizo story hakuna. So ninakuwa so heartbroken, mazee, that tuna spend hii do yote wase ukunywa chai kwa ofisi, mse. Mbona msee asibebe food from home ama nunue kwa Java hapo karibu ama Magan Bean? I think kuna Magan Bean siku hii ni kuadvertise hizi vitu tukibonga hivi, by the way,
Ati?
tukibonga juu ya Magan Bean na Java.
Azi, tunaweza bonga tu juu yake.
Okay, ama wanafaa kuleteka kitu hapa hivi since una, yeah,
Yes. Yeah. So wacha nikusomee hii report, yes?
nisomee report.
So ilikuwa ni state spent 17.2 million daily on tea, mandazi na entertaining guests. The huge expenditure shows that there's only been a marginal decline in the hospitality spent despite Ruto's tough talk on austerity. Then ikakuwa a new report from the Controller of Budget has revealed government agencies spent 6.3 billion on hospitality items, mainly tea and mandazis, during the financial year ending June 30, 2025. This was despite directives by President William Ruto for fiscal austerity and radical cost-cutting measures to help the country steer the difficult economic situation that has persisted since the COVID-19 era. Sindio? This means that the government has been spending 17.2 million daily on refreshments and entertainment.
So total ya mwaka ni ngapi hapo wameandika
6.3 billion shillings.
on tea?
Yes.
So hapa hakuna lunch, maybe hata lunch wanakuliwa, wanakulishwa.
Wacha tuendelee jo. Sikia hii jo, eh? So iko the huge expenditure shows that there's only been a magic. Okay. Last year the government spent 7.6 billion on hospitality. State House recorded the highest hospitality expenditure of 1.15 billion, translating to 3 million daily, followed by the judiciary of 514.65 million, about 1.5 million daily. Unacheki? And this judiciary is the one that's supposed to protect us from this bullshit. And this is the reason why hii nchi ni nchi kundu. 'Cause mi sikudanganyi,
I think hapo kuna shida, msee.
how we spending 6.3 billion on entertainment? Like Buddha, like let me take this opportunity.
Entertainment hapa ni nini, msee? Kulipia Netflix ama nini?
Wacha niambie, ni take this opportunity kubonga na wasana wa kiagava. Fuck your entertainment. Go entertain yourself. Raha jipe mwenyewe. Hii ni ujinga hii. Haufai kutumia taxpayers money kujientertain. 6.3 billion shillings. Unajua naangaliaga hii country, when you look at this country from the like, alafu you think about how much money we waste. This is the reality, yes? Hii yetu ni it's like a private space, yes? And even as a private space and a private business, unapataga sometimes unaweza kuja hapa na upate hakuna shuge. Na Ian,
Tangu nikuja hapa mazee, mwafa amenipatia tu hii maji inatosha.
yeah.
Eh? Hii maji hata mazee hata haina kitu.
I think camera inaona kuna juo kwa hiyo meza yako.
Eh? Hii jua, I think mwafa aliaibika.
Yeah, kuna juo wewe. Yeah.
Eh?
But nacheki.
Mwafa aliaibika after nipee maji akanipea jua hapa hivi. Yeah.
But still una understand hiyo, like even as a private nini, kuna ile time utapata hizi vitu haziko.
But yeah, ni ukweli mazee. I mean,
And remember, this is not taxpayers money. This is not money that has been hard earned by people. Now you have employees who get salaries and still have to get entertainment allowance. I'm like, we mwenyewe, wacha tuko back to wewe. Uko majuu. Majuu, una teach kwa university na pia unafanya research, yes? Are you paid entertainment allowance? Uko na entertainment allowance kwa pay slip yako?
Z. Kwa slip yangu Z hakuna.
Si nienda go entertain yourself, si ndio?
Of course. I mean, kwa hiyo sala umepewa, we jipange utajientertain aje, kama utaenda sijui ni Pornhub utaenda ama ulipie ama utaenda Netflix ama utaenda ukule vizuri ama utaenda watch movie ama utaenda, wewe ndio uamue.
Si yeah. Hiyo ni wewe raha jipe mwenyewe.
Exactly. So I think hapo kuna noma. Na shida ni hii pesa wanatoa. So first of all, by the way, hii jua iko hapa ni prop kwa hii show. Mimi hata sijaonja hii jua, sijui hata nini hapa.
Hakuna entertainment allowance iko nini?
Iko nini bure? Hakuna entertainment. The only thing ni water allowance.
Oh shit.
I think hata imagine
Si wacha nitake opportunity kuambia wasee ni aje jo. Mnakumbuka ile siku mko mna sponsor ka episode hivi jo. Sponsor ka episode ni to entertain the guests. Yeah.
kajua hivi hivi. Anyway, so lazima nijishughulikie mwenyewe.
Yeah.
So first of all, wacha tuanze hata na story ya breko. Nitaamka asubuhi, nitakula nyumbani ama nitabeba breko nikule nikitembea kwenda kazini, juu naishingi karibu na kazini.
Yes.
So nitakula nikitembea kwenda kazini. Nitabeba food yangu ama nikifika kazini nitabuy food hapo kazini. Hakuna msee ananipikia food hapo kazini. Hakuna siku yenye nitapata any of this. So kama ni story ya entertainment, tunaweza hang out na mabeshte zangu hivi, macolleagues wangu, tuambia ni aje, maybe leo tuende tucheze tennis, ama leo tuende tu watch game ya tennis, ama leo tuende kuski, ama tuende tufanye kitu fulani. Sisi ndio pesa ni yetu tutaspend, hakuna pesa yote yenye tutaspend ya taxpayer. So wacha nikupe instance. Unacheki kwa lab saa zingine si hutumianga hizi ma common reusable. So one of the common reusable ni pen.
Yes.
So tulikuwa tumeshoiwa na supervisor tukinunua hizi vitu kama pen tununue on Amazon, juu Amazon ni cheap. Siku moja pen zikaisha hapo hivyo, kuna special marker pens tunatumianga kuandika kwa matubes zetu tunatumia kwa lab. Tukaamua kununua hizi mapens kwa duka yenye inakuwa ndani ya shule. Hiyo duka ni expe, imeweka markup kama ya 20% ama maybe hata 200%, kitu kama hiyo.
Okay.
I mean, sijui ni what percentage, but ni a lot.
It's a lot, yes.
Hii kadi, credit card yenye tuko nayo ya kutumia kwa lab kwa hizi emergencies iko na $43,000 ndani ama 44,000 ilikuwa imebaki, kitu kama hiyo. So tukaamua tukaenda tukanunua hizo pen.
Look, must spend how much out of it? 44,000.
Kitu kama $20, kitu very insignificant, kitu kidogo sana.
Yes.
Mazee tulikalishwa kwa meeting. One of the lab meetings tunakuwa nazo. For about 10 minutes ilikuwa kuongeleshwa about
I need $20.
kutumia hii $20 kununua kalamu.
Hizi kalamu mngenunua Amazon ingekuwa kama $5. Mmenunua hapa hivi ni $20.
Kwa nini?
Kwa nini? Unacheki? So hauwezi tumia kitu kidogo kama hiyo. So kama tunaenda out lunch or something na supervisor wetu ndiye ameamua tuende lunch sisi wote, either yeye atubaie ama tujibaie kila msee. Unaona venye hata hapa hivi tunaweza enda out alafu tuna expect mwafu maybe atatubaia sisi wote.
Kila mtu. Yes. Yes.
Huko inakuanga msee ukiinvitiwa lunch, by the way, kwanza hebu ona mfuko wako iko aje. Kama huna do usiende. Juu ukifika huko hivyo lazima ujilipie. So by extension, kama unafanya kazi kwa gava mazee, si wewe ujilipie hizo mbona watu wanakupatiwa machai za serikali? I mean, hiyo ni nini? Yaani,
Alafu unajua, unacheki kitu moja unikatia.
alafu na output yenye unafanya unajua out.
Kitu moja unikatia ni this is a third world country, yes?
Yeah.
If a first world country is taking all those austerity measures, what about a third world country? Mi nishaonaga vitu mob. Nakumbuka like one of the images that have stayed in my mind kabisa ilikuwa when Gladys Wanga took over as the governor wa nini, Homa Bay.
Migori County. Homa Bay.
Kulikuwa na hii photo yake akiwa kwa meza, and on top of the table was a bunch of sodas and water and water. And I remember looking at that and I'm like, damn, this is taxpayers' money.
Mi onanga hiyo story by the way. Ukiendanga ka meeting unaona kuna maji, kila msee amewekewa maji.
This is taxpayers' money. Yes.
Hata hizi ma iPad zenye gava imebaia ma ministers zenye venye Ruto aliingia, si alibainga kila msee iPad.
Because wacha nikwambie kitu moja juu ya a county government. To me, a county government, who's supposed to handle the water supply in a county government? It's the county government itself, si ndio? So, according to mimi, nikienda kwa ofisi ya Sakaja, we should drink tap water. Because if the tap water is not good enough in Sakaja's office, then Sakaja has failed.
Yeah.
The same thing nikiona hizo soda, nilikuwa naziona ziko kwa meza hapo kwa hiyo county ya nini. And I remember this time, I think if I'm not wrong, I saw that photo because it's even Robert Alai who complained about it.
Yeah.
Kwa hizi soda zote zinafanya nini kwa meza? Hiyo time ilipata before, yes.
Hiyo ni before Alai akule.
Alafu ilipataga before, I think the previous government ya Homa Bay, if I'm not wrong, had spent a figure, I think it was 290 million during a span of 5 years on tea, sugar and all that nonsense.
Yeah. Yeah.
290 million. If I look at Umsali Dedi, I always give the example of Ken Okoth. And niko sure sawa amechoka na mimi na Ken Okoth.
Yeah. Umemsema sana bana.
But this is how much he done with 43 million. I always look at that and I'm like, you could have built 5 schools.
Maze?
Because to me, it's simple. Someone has to say enough is enough. Government offices are not there to give you tea. Government offices are not there to give you lunch. Be good at your fucking job. Do your job. Hii pesa yako ya tea, wacha tutengeneze nayo. Let's make life easier at Kenyatta Hosi ama Mbagathi Hospital. Let's get that cancer machine that we could not have gotten with 6.5 million.
Exactly. Exactly.
But now when you look at State House and you see State House is the main villain. Si yenyewe tulienda State House, mimi, Ian, and I remember tulienda kwa tent. Tukienda kwa tent tukapatiwa I think kulikuwa na juice, mandazi and what and what. And I remember eating them because yes, they are there, and feeling bad. I was like, we are wasting taxpayers' money. I've come here as, in quotes, a journalist. You don't have to feed me. Let me finish and fuck off.
Exactly. Huko State House unafikirianga huko no State House by White House wakati ma reporter kujanga hapo hivyo.
Nacheki?
Unafikiria unapewanga food?
Hakuna kitu opewa. Si ndio enda kwa nyanyako.
Of course.
Si ndio? Alafu hiyo I think hiyo si kitu ilifanya watu wakajam na Michelle. Ngale time Michelle akisema ati hao gana lunch, kuna vitu gava usimamia, I think ni lunch, I think na dinner or something. And then there are times where she had to go to the canteen kujibaia vitu. Na alikuwa anasema vitu ni ziko expensive within state, nini, White House, and people ended up complaining.
White House.
But me, when I saw that, I was like, damn.
Akisema venye hata akipandisha watoto wake kwa ndege, hiyo ndege yake ya first lady ama whatever ya lazima walipiwe, lazima walipie na pesa yao.
Yeah.
Sasa hiyo wasa hapa anatumia machopa hapa, naonanga hata sasa nikiangalia hapo nje naona moja inapita.
Wacheki, and this is una tu Ruto na and this is how you change a country, because you're like, sawa, kutakuwa na tea at State House, but because of this, we are going to create this. Angalia kitu moja, ile kitu ina happen saa hizi. So now apparently on Wednesdays people are starved at State House because ni siku ya kufast.
First.
Unacheki?
I think hapo sasa ndio ile noma tulisema hapo hivi, wakati unaamua kujiself-serve na hiyo religion yako, na kulazimisha religion yako down on people.
Yeah.
I think hapo hiyo ni noma mazee. Hapo ndio shida inakuja.
But sasa cheki jo, how much money are we wasting? So the judiciary iko kwa frontline ya wasting money, yes?
Alafu Ruto yuko kwa hiyo frontline. Kwa sasa hapa State House 1.15 billion day, like 3 million daily, 3 million daily.
Mazee, hiyo hata singelipa deni yetu ya China bana. Eh?
Alafu hii 3 million daily, don't forget this is
Oh, wait, hiyo ni on top of your 1.7 million. Hiyo ni ingine tena.
the E3.5, no, E3 million daily ini food and drinks.
So 17, sorry.
Kuna 2 million daily on printing.
Printing.
So wacha nikuulize,
Mse, mbona kuna iPad White House, State House nimeonanga ma iPad?
let me ask you, eh?
Eh.
Which university ulisema university inaitwa ile unawaka?
York University.
York University na State House, which one is bigger?
York University ni bigger, definitely.
Let me ask you, do you think York University will spend $20,000 daily on printing?
Ah, zi, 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 zi.
You understand the bullshit?
Haitatumia hiyo do kwa sababu I think hata sahii tuko na Paper Reduction Act within the school, na pia, I mean, ukitaka kuprint kitu buda unalipa.
Yes.
Ukitaka kuprint kitu unalipia na nini yako.
Sino nashindwa, what is this being printed at state? Nina print you up at State House ile nashindwa?
Ma order, ma executive order maybe.
'Cause mi nakumbukaga kuna kitu moja nishaipatiaga si story, like back in the days mi na Zak tuko tunapendaga, we loved rap music so much that tuko tuna printigi lyrics kwa mapepa.
Kopia ya kila mtu. Mnazistick kwa ma, ndio mnatengeneza like a catalog.
Z tuko na mafiles, tuko na mafiles.
Yeah.
So Zak alikuwa na file yake favorite lyrics, mi nilikuwa na file yangu ya favorite. Napata pale tuko like unasoma jo ule rapa na nini una. But siku hizi juu ya technology, I can go to genius.com and just get the same lyrics.
Yeah.
I don't need to print them. If I decide to print them, I'm being a douchebag.
Exactly. Exactly.
So what are they printing at State House? So sasa tushaangalia kujientertain ni 3 million shillings. Paper za kuprint ni 2 million shillings. Don't be surprised pesa za kupanguza mkundu every day State House ni 1 million shillings. Nacheki like, and you're there like, na hiyo mkundu nimekubali, ya mkundu nimekubali, like it's yes.
Kwani na hii ni State House peke yake? Juu anakula sana.
Alafu plus it's only decent that you have toilet paper. Unajua that one you can't, hata niko sure pia nyinyi toilet paper is free, sindio?
Yeah. Hizo zinakuanga.
So kuna zile that's a necessity, toilet paper is necessity.
Zinakuanga. Lakini pia haitakuwa hiyo pesa yote.
Haitakuwa hiyo pesa yote, but sikudanganyi, zile mkundu zinapanguzwa pale niko sure ni mingi.
Kwani I mean, wewe umeenda State House, ni wase wangapi unafikiri wana work State House in total? Wanaweza kuwa 1,000 people a day?
I don't know.
2,000?
Maybe 2000, but still it's too much.
Okay.
It's too much.
I don't know, man.
I don't know how many those things, those figures should be public. Like we should be able to know how many people work in State House.
Yeah.
But me, one thing I always mujam nayo ni entertainment allowance. Sikudanganyi, like sisi wenyewe we do an entertainment podcast, na hapa hakuna hata siku moja tushaiambiana like, "Buda, unajua tunafaa kupatiana hapa ma entertainment allowance jo," like si kwe
I mean, news yako unaitoanga social media. Unalipianga sijui umesubscribia wasee premium X or whatever, maybe ma colleagues wako hapa hivi.
ati ni wa entertain.
Si ndio sasa since hapo ndio unatoa entertainment.
Mimi saizi mi I'm so cheap that nini yangu ikiexpire, 'cause muchuaga Amazon Prime ndio niweze kuship vitu for free. I'm cheap like that.
Usiniambie wewe ni yule msee wa ujai kuwa na permanent.
Ile time nime nini, siku hizi niko na permanent kuzu ya boy yetu anaitwa Bosire. A big shout out Bosire.
Yeah.
But time kaa saizi vile sijailipia because I had nothing to buy on Amazon, so sijailipia for some time.
Yeah.
Natumia Amazon Prime ya Ian. Ian ndiye anani entertain.
Yeah.
Unacheki? So kuna hiyo there's that nini, like I don't understand, and I think at some point si wenyewe, I think kuna ile ngoma Sauti Sol na Nyashinski, tujiangalie.
Yeah.
Hatujiangaliagi, because even you as someone who works in a government office needs to know the Kenyan government should not buy you tea.
Hiyo ni ukweli, I think.
The Kenyan government should not have a flask hapo.
Lakini maybe
Inafaa kuwa sisi afu nini, ulikuwa unataka kusema kitu fulani, wacha nitakumbuka juu ya chai.
nilikuwa nataka kusema, Mwaf, what is the possibility that hii pesa sio chai inanunua, sio entertainment inafanya?
Yeah, iko.
That like 90% of this money imeenda kwa mfuko ya wasee, alafu wameandika hapo hivyo ma invoice za kusema ati tume juu buda hii 17 million a day.
That's very high. Pockets, si ndio? Entertainment.
I think hiyo ni pesa mingi sana buda.
Yeah, so State House peke yake ni 3 million per day. So 3 million per day, that's a lot of money, man.
I think 3 million a day hiyo ni pesa mingi mazee.
How much amount of sugar is going into that place?
Kuna msee nilikuwa najua alikuwa na supplyingi uji Del Monte kwa workers wa Del Monte huko hivyo.
And that's death.
Na ina Del Monte unaweza imagine ni workers wangapi wako hapo, na kenye Del Monte ilikuwa inawabuyia ni uji ama ni yeah, Del Monte ilikuwa inawabuyanga uji.
Yes, yeah.
Alikuwa ananishowingi in a day, I think alikuwa na makingi sijui kaa ni 200K Kwa hao workers wote wa Del Monte. Na uji zinakuja huko mavibuyu, I want to imagine maybe hapo ni kama 20 30,000 workers, I don't know, sijui au wenye wana harvest hizo mananasi. Mavibuyu bin vibuyu za uji. So hii mita 3, buda, na ni chai peke yake.
Alafu to entertain. Alafu don't forget, hii tunabonga juu ya State House. Niko sure tukienda pale, sasa tukigo back to county governments.
Hapo ndio mambo iko.
You understand? So now we've talked about the judiciary, sindio?
Yeah.
And we've talked about the executive, and sasa tujabonga juu ya the legislative arm. Tukitoka hapo tuende kwa the county governments. The amount of money that we waste in this country, this country can turn into, vile si hushindaga tukisema tuji first world countries, hii country is turn into a first world country very easily.
Of course.
But the only thing that it would take is, first of all, respecting taxpayers' money. I should not pay an MP sitting allowance. Tayari uko na salary yako. If you need a sitting allowance to be in a committee, don't be in that committee.
Yenye ni like
There'll be enough volunteers who can do a better job than you.
Hapa hivi kwenu MP ni Jalango.
Yes.
Umeshamwambia hiyo story? Jalango ashakuja hapa, si ndio?
Yeah.
Ushamwambia hiyo story ya sitting allowance?
Hii story sitting allowance, funny enough, hata KJ, sijui kwa nini sikubonga nao juu ya hiyo story.
Hata KJ alikuwa hapa.
I need to, the next politician takaa chini na nitamuuliza juu ya sitting allowance.
Hey, wako willing.
Because these things,
Alafu funny thing, do you think wako willing ku sacrifice hiyo do?
no, they can never sacrifice it. So jua
Juu nilisikiza Jalango akisema kwa Makideu ati campaign ni mita 10 billion, eh?
100, 100. Oh yeah, president.
Ya president. So I mean, uki extrapolate hiyo amount to MP nini nini, itakuwa pia
Yeah, kwa sababu yeye mwenyewe alispend over 100 M.
so
And alispend over 100 M, salary yao waga ni kama 1 M per month. So 1 M times 12, that's 12 million. 12 million times 5, that's 60 million. Don't forget, isijatoa tax, sindio?
I think msee afai kuspend pesa yake.
So yes.
Policy inafaa kuwa mtu asispend pesa yake kwa campaign. Tutarudi hiyo story ya chai.
Yes.
Wacha nikupeleke kidogo hii story ya campaign. Huko Canada kuna msee fulani unamjua anaitwa Mr Wonderful kwa Shark Tank. Unamjuanga huyu jamaa anaitwa Mr Wonderful?
I think namjua.
Nimesahau jina yake. So Mr Wonderful aliruningi for Canadian office. Huyu msee ni billionaire, multi billionaire.
Yes.
Akushinda hiyo president, hiyo prime minister or whatever alikuwa na run for MP. Alafu akabaki na a huge chunk of amount ana owe wasee, sijui wa printing, wasee wa maybe rent nini, media nini. Unajua msee mpaka leo anafanyishanga mchango hiyo story.
Kevin O'Leary. Yes.
Kevin O'Leary, yes.
Yes.
Kevin O'Leary hajailipa hao wasee. Maybe amemaliza recently kwa sababu hauko allowed kutumia do yako, personal money yako kwa campaign.
Kwani
Inafaa kuwa pesa umedonatiwa. Hiyo ina level the playground. I mean, of course, unaweza attract higher rich donors or whatever, depending on your profile.
Yes.
Lakini unacheki. But anyways, so kama hizi zikihappen basi hao wasee wanakuwa discouraged from using their own money. Then you get good people into office. Wakata hizi stories za kukunywa chai ya taxpayers' money. Ukuwe willing kuspend nini from home. But anyways, ulikuwa unasema story ya chai.
Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi, na unajua LemFi inakupatiaga an opportunity, especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to LemFi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo LemFi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through LemFi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyinyi wote wawili mko na LemFi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, LemFi to LemFi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through LemFi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia LemFi. Usisahau ni promo code ni IKONINI.
Hiyo promo code ya Iko Nini ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. LemFi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. I come to history ya chai. I think hata nimepoteza my train of thought, but when I look at all these county governments, I can try and imagine how much tea is being taken every day. Nacheki. And we have to think about it that okay, I think another thing I want to point out ni when I used to work at Royal Media, na pia nilikuwa na work at Nation, alafu pia nilikuwa na work at Ghetto. This used to have your budget ya chai. Don't forget, these are private companies. They are out there to make money, yes? But one thing I used to remember juu ya Nation is kuna time ungemiss hiyo chai imeenda tu hivyo.
Yeah.
So they used to bring a flask, kulikuwa na room ya flask inakaa inawekwa pap, alafu wanaenda. First come first serve. Hiyo flask kishaisha, wewe ukitaka chai ni wewe na nyanya yako. Nacheki. And this is a private company.
Ndio hivyo. Yeah.
Now we're using taxpayers' money, people who are barely surviving, yo, just to pay the taxes, and then we use their money for bullshit. Because to me, giving me tea as a government officer, that's bullshit. Let me nini my own tea.
I think the fact that hawa wasee wako permanent and pensionable, sijui wako maybe tenured pia hawezi futwa nini nini, hizo stories zinakufaa kuwa enough perks that zinakukeep hapo hivyo in office.
Yes.
I mean, sasa inafanya tusikuwe na goodwill ya progress. So nakumbuka hapo hivi nilikushow the Canadian government imespend $1 million on mimi kukua Kenya niko saizi. So tutacompete aje na China na America na Canada na all these other countries?
Yes. Yes.
Tuseme hapa hivi the West inakuja inatugandamiza hapa, inatupatia sijui ati Bill Gates anakuja kutumaliza hapa na ma vaccine story kama hizo. So tutafight aje na hawa wasee kama hatuput money where it's supposed to go into? Mkiweka pesa msee kwa chai buda, I don't think hiyo hata inaendeleza country mbele.
Yes.
Msee hata ikosa hii chai msee bado atafanya kazi. Saa zingine nakumbuka the very first job niliworking in Canada msee, maybe it ilikuwa my second job, nilikuwa natengenezanga ma engine za ma train. And when the first day nilienda bila food. So nilikuwa nafikiria nitafika huko nipate kuna ka restaurant ni buy food. Kumbe hii place ilikuwa in the middle of nowhere, hakuna food.
Yeah.
The only place ningebuy food ni vending machine. Na hiyo vending machine inauza ma crisps hizi, hizo wanazitanga chips huko hivyo. Mazee alafu kwa mfuko nilipata haichukui kadi, inachukua tu do like noti ama ilikuwa coin kitu kama hiyo. So sikukuwa na hizo enough of those. So mazee nilistarve hiyo siku. Alafu buda sasa nimetengeneza ma engine the whole day, umezigrind hapo kutoa the debris yenye inafaa kutolewa buda. Nilifika nyumbani jioni msee nasikia ni kama ninadie. Na hapo hivyo ni kazi inadu. So hawa say venye wanafanya hii kazi wanaenda kufanya ni gani? Inatuendeleza, I mean, hawa wase wanafanya hii kazi hii State House. Wamemake Kenya better aje hata kudeserve kukunywa hiyo chai. Maybe hiyo inafaa kuwa a pack yenye ni once in a while.
Yes, yes.
Unajua?
So, but wacha tu nini vile mwambiaga wa Kenya jo, we amka asubuhi kabisa enda utengeneze watu pesa ya kutengeneza chai.
Tengeneza chai yako bana.
Sasa unajua sisi kama citizens hatuna otherwise. Unaenda unatengenezea Ruto pesa ya kunywa chai 3 million daily.
Noma.
Yani 3 million daily, that means in 1 year that's a billion.
Mwafu nafikiria ungekuwa unafanya kazi gava, ungekuwa unakataa ukiletewa chai.
Singekuwa nakata, but if would I be part of the people asking for austerity measures? Yes. Like that would be the first thing. Mi hata nikuwe a governor of a place, naweza kuwa napatia wasee choice hiyo ya saa tukunywe hii chai ama tutengeneze ile shule, tukunywe hii chai ama tunini.
Ama to deduct kwa salo.
Hey, that to me would be a nini, kukuwe na a system where kila mtu anapatiwa cup yake, na hii cup yako tuna, I think, QR code ukiwekaga hivi ndio maji itoke, lazima QR code zialign. Then at the end of the month tunakupatia bili yako ya chai.
Yeah. I want to imagine kuna wasei kuna kampuni Kenya ziko hivyo. Nakumbuka nilifanyanga attachment yangu CMC. Inaitwa CMC, si ndio?
Yes, ya Mandai
Hiyo hapo ma Land Rover. Nilikuwa nafanya hapo Land Rover.
ilifungwa na Ruto majuzi.
Oh, ilifungwa?
Yeah, I think ime nini, they closed down business, hakukuwa na biashara.
Oh, interesting.
Yeah.
So CMC hapo mazee buda, nakumbuka lunchtime buda tulikuwa tuna buy food.
Tunafanya kazi hapo, lakini tunalipia, I think ilikuwanga kama 20 bob or 30 bob or something kukula kama unataka kukula hapo ndani. Of course wale masonko walikuwa wanaenda wanakula nje ama wanabeba, sijui kama, I think wasee wabebangi food huku, watu bebangi food mostly, yeah.
Yeah, hatunaga hiyo culture.
Lakini ilikuwanga hivyo buda, unajibuyia food hapo hivyo. Nilifanyanga NMC pia, Numerical Machining Complex, wale walitengenezanga Nyayo car. Nilifanyanga attachment hapo pia nakumbuka, lakini chai ilikuwanga hapo. Mi sikunywangi chai kwa sababu mi ni MSDA, so nilikuwanga na bebanga hot chocolate yangu, so mi nilikuwa najibebea chai.
Hamkunywagi chai?
Tukunywangi tea leaves. Well, wase kunyonga nowadays, but cause ni stimulant, but growing up ilikuwanga hapo.
Oh, time. 'Cause ni stimulant ama? Okay, I digress. Tuendelee kwa mandazi.
Lakini sasa lunchtime tulikuwa tunajibuyanga food. So sijui mbona, I mean, I think kama hakuna output na reason nilikuwa nasema ni maze, na hiyo research yote yenye tunadu buda. Elon Musk juzi alisema kitu, alisema there's research inafanywa Tesla, not Tesla but SpaceX.
Yes.
The research that SpaceX does is greater than all research done by all universities in the world, all research institutes and universities in the world combined. So alikuwa anasema venye yeye ana look down on researchers au wenye wanafanya hizi ma university na wenye wanafanya kwa research institute. So kama kwa Elon Musk wenyewe buda hakuna chai, Elon Musk mwenyewe ako hapo hivyo kwa floor anafanyanga kazi buda, alafu sisi hapa hatuna kitu, hata Nyayo car yenyewe ilitushinda kuproduce. Mobius ndio inasikia imehama Kenya, alafu tuko hapo buda. Anyway, tumeongea juu ya chai sana.
Alafu unajua nini kitu fani ni ukienda online alafu search photos of Ruto taking tea, unajua photos ziko jo. Kuna mpaka ingine ya ilikuwa ni The Standard Digital, alafu nachiki hapo Ruto akitembea na kikombe cha chai, alafu kuna ingine tena akitembea na kikombe cha chai. And this was fun until you start knowing the price of that cup of tea.
Yeah.
And that's when now you start noticing this is not as much fun as we thought.
By the way, nikiuliza mwafu
Najua 'cause niko sure pombe ya Uhuru ilikuwa cheaper than this. Achikijo. Alafu najua hiyo semaga piga piga, wacha nipige hivi, nikishafanya piga picha.
piga ni kazi angali.
Piga ni kama siangali. Acheki jikapo na kunywa hii chai. Alafu ni kibao chiki hata hapo akiwa na nani Gachagua.
Nikiuliza
Hii time ilikuwa ile time alikuwa anataka kutuonyesha ati Uhuru used to be an alcoholic, but how many times did we see Uhuru with a bottle of alcohol akitembea katikati ya State House?
alikuwa anatembea na sisi ni wasee wa chai. Haikukuwa, sikuiona.
You understand? So you look at this and you're like, this tea is too expensive, man.
Ukionanga zile mapicha au wase wakiendanga sijui UN ama sijui The Hague huko ama hizo ma meeting international, wanakuwa wamewekewa mamaji juu ya mameza zao hizo zimeandikwa sijui Kenya, Nigeria.
Hakunaga. Like, alafu unapataga maji.
Hakunanga hizo mamaji.
Maji unajua kile na understand ni yes, patia guests maji and whatever, whatever. But hizi county governments akina State House, they should be strictly tap water. Because if the water is not good enough for State House, haifai kuwa good enough for you. Unacheki?
Huyo ni Ruto na
Yeah, na bodyguard. Bodyguard kwa unafunika sura na kikombe.
bodyguard maze.
Unacheki? Like hizi ni maupumbavu zile unakam eventually when you think about it.
Noma, noma.
Kuko mpaka na hii jo. Hii ni ile time alikuwa na campaign. Chiki ameshikilia ka cup of tea jo.
Hey, enyewe evidence noma kwa karatasi.
Ma, yeah, alikuwa na nini? Evidence iko hapa jo. Kuna moja pia ile niliona picha yake, ile ameenda kwa keja za watu, alafu inabidi akunywe chai jo. Hii ndio campaign huwaga imenishinda. 'Cause hizi ni zile keja unapataga chai haina enough milk.
Milk ni nini?
Ni kadogo tu hivi.
Lakini si walikuwa wanasema hao wase walikuwanga ma actor tu, paid actors.
Azi ilikuwa wasee tu walikuwa player haters.
Ilikuwa wase legit, eh? Unafikiri Ruto akikam kwako ungefanya kitu kama hii?
Like ami unajua mi akikuja hapa tukunywa naye chai, jua nimelipwa. Kwa sana kwa mwafu ni sell out.
Haikuja utakataa.
Asi sikatagi. Mi sikuagi fala hivyo.
Yeah.
Naambiaga watu like mi kukunywa chai na Ruto imaanishi wewe unafaa kupigia Ruto kura. Unacheki? So I think wasee huputigi too much. People never want to take responsibility for their actions, so they end up projecting. So wewe, mimi nimepigia Ruto kura sababu mwafa alikunywa na yeye chai, so kwa nini nini? Alafu lakini pia siku hizi mi najua niko lactose, nini, lactose intolerant, eh?
Intolerant, yeah.
So I can't actually
So siku hizi ni maji tu peke yake.
mu take soy milk, eh? And soy naipenda sana 'cause a lot of protein, alafu pia it does not affect me in any way, so I can enjoy it.
Yeah. Yeah.
But I never make it. Funny enough, I never make tea ya soy. I just have it as I just make it as nini, nabaki nimeienjoy.
Inaonja funny.
But yeah, tumeongea enough juu ya chai jo. Acha watu wakunywe chai kwa ofisi jo, watu watafanya kazi.
Kunyweni soy milk.
Yes.